Na nyuso kweli ni za shukrani. Mimi nisiwe mtu wa kupoteza tena muda. Mungu awabariki sana kwa uitukio huu, kwa sababu unaweza ukatamani kuwe na ibada, lakini Mungu anasema ni pale ambapo wanakusanyika wawili watatu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba katika hiyo wawili watatu tumezidi sana na tumekuwa hivi tulivyo kwa sababu Mungu alipenda tuwe hivi. Amen. Mungu mwenyewe anajiinulia waabuduo, na tulioinuliwa kwa siku ya leo ni sisi. Hatujapoteza muda, bali tumekuja kulitukuza jina lake ili na sisi tukapate kubarikiwa. Amen. Ninaamini mmebarikiwa sana na ibada iliyopita mbele yetu, na naamini zile takeaways na assignment tulizopewa kwamba tuendelee kuwa wakeshaji na walinzi waombaji, tusije tukafunga kurasa hapa tukasema basi tumeshaomba tumwachie Mungu aendelee. Mungu anasema kila wakati anapenda kukumbushwa. Amen. Tumkumbushe Mungu, tumwambie tumewaacha wale vijana pale Sullivan, tunaomba lengo tulilowapelekea likafanikiwe tena kwa kuzidi zaidi. Amen. Nawashukuru sana, ila Mungu asichukue long time kunitibu mkono wangu. Nafikiri kijana wangu ameonyesha kwa kweli sisi tunatamani sana kukuza vipaji vya watoto, na hapo alipo Sostenes alionyesha kwamba yeye atakuwa msanii kutoka kidato cha kwanza, na tumejitahidi kukilea, na mkuu alikuwa ananong'oneza hapa kwamba amefanikiwa kumconnect. Umemconnect wapi mkuu? Njoo uongee nisije nikakosea. Hebu ongea.
Tuna provide pia role ya kuwaguide hawa watoto, hata hawa wanafunzi waliohitimu kidato cha nne mwaka jana tumewapa maelekezo ya kutosha. Kwa hiyo hata chaguzi walizozifanya ni kutokana na mashauri na maelekezo ambayo tumewapatia, na nataka niwahakikishie ya kwamba kwa mujibu wa historia ya shule yetu, wanafunzi wetu wote huwa wanachaguliwa kuendelea na masomo ya kidato cha tano katika shule aidha za binafsi kwa kuchagua wewe wenyewe au kupenda wenyewe, lakini kwa kiwango kikubwa sana katika shule za serikali, na wengine pia huenda vyuo vya kati. Kwa hiyo hata mwaka huu tunatarajia ya kwamba muda utakapofika wanafunzi wetu wote 40 watachaguliwa kuendelea na masomo ya kidato cha tano katika shule mbalimbali hapa nchini, lakini na vyuo vya kati. Lakini Sostenes baada ya kuwa ametueleza na kwa namna ambavyo tumemkuza na kumlea tulivyoona, tayari tumeshamtuma, nilimrecommend, nilifanya consultation seriously na amesha ripoti kule Tasuba, yuko kwenye training ya zile basics, na itakapofika Oktoba mwaka huu atakuwa anaanza mwaka wa kwanza wa diploma. Kwa hiyo yuko chuoni na ametokea chuoni kuja hapa shuleni kwetu na amespend night hapa na atakuwa na sisi hapa kwa sababu yuko nyumbani. Amina.
Nafikiri kuna mwingine tena. Asante. Saleh Ahmed yuko wapi? Ahmed na yeye alionyesha kipaji sana cha utangazaji na uandishi wa habari. Kwa hiyo kwa sasa hivi yuko internship D Juma Online TV, na leo tunaye CEO wa D Juma Online TV ambaye anamtumia vizuri sana. Hata kipindi ambacho Young African walienda kufanya nani yao huko Mbeya, alikuwepo na yeye kwenye ule msafara. Yuko wapi Ahmed? Na alikusanya contents nzuri sana nyingi nyingi sana ambazo zimeipaisha D Juma Online TV mpaka imeweza kufikia followers 100,000, na hapo hapo akawa awarded blue tick. Kwa hiyo njoo kijana. Mtaona hata ongea yake sasa hivi ni imekaa kiuandishi waandishi na amefanya yani events mbalimbali akiwa anasimamia na kuwaongoza wenzake, hata walivyoenda kutoa ile sadaka yao ya shukrani pale kituo cha Salt. Yeye alikuwa ndio kiongozi wa msafara na ndio hasa ali-identify kwamba waende wapi, na walinialika na mimi nikawa mmoja wapo.
Hii ni mifano miwili tu, lakini wote tunawafuatilia. Sisi tunasema ukishakuwa Sullivan, mwanafamilia wa Sullivan, you'll always remain kama mwanafamilia wa Sullivan kokote uendako. Kwa hiyo tunafuatilia sana maendeleo na pia tunaendelea kubaki kama maconsultant ili tuone kijana wetu anataka kufanya nini na wapi. Tunapoweza kuchip in kwa ajili ya kutoa recommendations huwa tunazifanya hivyo. Kwa hiyo tuwakaribishe sana vijana wote mliomaliza form 4, muendelee kuwa na ushirikiano na wenzenu na familia nzima ya Sullivan, kwa sababu nyinyi ni wa kwetu na Mungu ataendelea kuwainua kupitia ardhi hii. Amen. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante.